Nissan Navara, the next car ambayo it definitely holds the same position kama Nissan Navara ni Mercedes Benz X-Class. Yenye X-Class.
Na nasikia hizo zina resemble au
Sasa Mercedes Benz X-class ni Nissan Navara. Sawa, kwa sababu Mercedes walivyokuwa wanataka kutengeneza ile Nissan, walikuwa wametumia the same platform ya Nissan Navara. Na ninaposema platform ni kwamba hizi gari zina share kuanzia chassis, transmission, drivetrain pamoja na engine.
no.
Umeona? Sawa, kuna baadhi ya sasa hivi ni X nini X-class zilizotoka zingine zimekuwa na engine nyingine ambazo tofauti kidogo na nani. Lakini zote zile za mwanzo kutoka zile zilikuwa zina similar features zote kama Nissan. Hata ukiangalia body zinafanana. Body ya X-class na Navara, they're almost the same. Na ni kwa sababu Mercedes walikuwa hawana hela ya kutengeneza like a new platform like factories na assembly line kwa ajili ya kutengeneza X-class. Kwa hiyo wakaomba kutumia nini assembly line pamoja na factories za Nissan.
Nissan, okay.
Kwa hiyo kuna some sort of a secret marriage ambayo inaendelea kati ya Mercedes Benz na Nissan, wakaweza kutengeneza X-class.
Nissan.
Ambayo X-class tukitoa badge ya Mercedes,
Yeah.
it's trash.
X-Class.
Yep.
Ah, okay, yeah, kwa sababu ni Navara, yeah.
X-class ni Navara tu, ni Navara tu ambayo Navara yenyewe tumesema eh.
Na Nissan engine yake na Nissan ya Navara.
Sasa here's the thing. Hiyo V6 ambayo ipo kwenye Navara, sawa, ndo the same V6 ambayo ipo kwenye X-class.
Okay.
Ambao on paper wanakwambia it has 550 newton meters of torque. Bro, that's a lot. Hizo ni nyingi. Hizo ni 10 ya Amarok tunaongelea hiyo.
Nyingi. Nyingi hizo.
Sawa. But here's the thing. Nilikuwa naangalia siku moja video moja ya tug of war kati ya Nissan Navara ilikuwa na Hilux. Eh. No, actually ilikuwa Mercedes X-Class na Hilux. Ambao Hilux ina 450 newtons of torque. Bro, ilikuwa inaivuta ile Navara na ile X-Class. Ilikuwa inaivuta. Yaani so ile tug of war zinawekwa zina
Takavyo huku na huku afu zinavuta hivi mnyororo katikati.
kwa sababu ndo ile ndo measure of torque kwenye pickup. Ilikuwa inaivuta. Sasa akasema hii namba kweli ina make sense.
Washaanza kudanganya tena.
Hii engine kubwa kiasi hiki alafu inashindwa kutoa hiyo enough torque ambao wanasema inayo. Kwa hiyo I think it's bullshit. Sidhani kama ni kweli, na kama ni kweli basi something is seriously wrong na gearbox ya X-Class, kwa sababu imeshindwa kuchukua all the power ya kwenye engine na kuweza kuidistribute kwenye kila tairi.
Wrong.
Kwa sababu inawezekana kweli engine ina produce that power, si ndio?
Yeah.
Lakini je, gearbox inaweza ku transfer hiyo power to all the tires? Hiyo na yenyewe ni changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo X-Class, I mean yeah, X-Class kwa sababu ina badge ya Mercedes, sawa, utaonekana classic, fancier, you have a pickup ya Mercedes Benz. Ukiingia ndani Mercedes wamefanya yao kwenye infotainment, hawajakosea. It's pretty nice, kuna kila kitu kipo pale ndani, like a screen, all the navigation buttons ziko sehemu nzuri zimekaa.
Bells and whistles.
Yeah, I mean it's good. Umeona? The seats are quite comfortable.
Okay.
Plus the ride itself iko comfortable sana kwa sababu ya the coil spring and stuff ambazo zimewekwa kwenye ile gari. Lakini still they have a long way to go, mimi nafikiri, as in terms ya kuweza ku nail the segment ya pickup, segment ya pickup za duniani.
Pickups za dunia.
Umeona? Kuna Tanzania zipo X-Class zipo. Kama Dar hapa nimekutana na X-Class kama ngapi hivi? Kama nne hivi. Kuna moja nyekundu, nyeupe, alafu kuna nyeusi.
Mimi so far nimeona mbili, nyeupe na nyekundu. Ah, okay.
Kuna nyeusi moja, alafu kuna nyingine ni kama ina kama rangi kama ya Navara, oh, sunset orange sio naziita zile.
That's orange. It's orange.
Yeah. So I've seen four.
It's brown.
They are not that much. Yani haziko nyingi sana. Lakini still it's very capable. Sio gari la kuli underestimate. Kwa sababu ukianza kuangalia kwenye entire lineup, sawa, Mercedes X-Class ndo pickup pekee ambayo inakuja na speed ya 260.
Yeah.
Hamna gari nyingine yote kwenye pickup.
Pickup.
Yep. It's only Mercedes. Inaanza Mercedes na 260, alafu inafuatia Amarok na 240, alafu from there kuna nani, Navara na yenyewe na 240, alafu zingine Ranger huko zinajipanga.
Range. Kwa Kwa Ranger mnaipa ligi ya Toyota, sio?
I mean, sasa okay, tukitoka kwenye X-class,